Msimu wa kwanza anakuja Stefan Aziz Ki, imechanganya kidogo hapa ili unielewe. Yanga tukumuelewa, si ndio? Baada ya msimu wa pili timu nzima sasa kujua kwamba sasa huyu ndio playmaker wetu.
Star team.
Hajafahamu zile Aziz Ki. Na mpaka leo iangalie Yanga hii, sina Chama, ina Pacome, lakini playmaker wa Yanga ni nani?
Aziz.
Respect, yani heshima inaitwa. Na wengine wamekubali kwamba huyu ndio playmaker wetu. Sasa ndio mpira kana namna hiyo. Kwa Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, isipokuwa kwamba wenzie wanamnyima. Wanamnyima ile haki yake, ile heshima, respect. Kwa sababu yule mtu yote ambaye kwenye mpira ana uwezo wa kupunguzia gap, yani kupunguza gap Sheikh, unatakiwa mfly kwa sababu anapunguza, yani anakaribisha nyinyi kufika kwenye eneo la hatari zaidi kwa muda mchache kuliko ile kutoka mmoja mmoja. Sio nzuri, nampata mtu ambaye ana uwezo sasa akapunguza gap la watu watatu, mkafika mpaka pale mkafanya maamuzi yenu mazuri na mkapata matokeo. Lakini heshima hiyo inakosekana. Kila mtu sasa hivi kimangala Simba anataka naye kuwa kama Neymar. Atakukaa nao, mimi natakukaa nao. Uone. Huyu atakukaa nao. Yaani ama expect ile. Kama mimi kazi yangu mimi Kibu Dennis, mimi nitakisha kama mimi Kambabe naruka nao nagongana nao.
Kambabe kambabe.
Huyu nani huyu nani huyu si au. Mimi kazi yangu mimi kuhakikisha kwamba mimi nakuwa ni yani mimi face na vizia nafasi pale. Ateba kazi tena mimi nakutana nazo. Huyu Mpanzu anatakiwa playmaker wetu. Touch kapewa kagusa kaingia pale kampa mtu mguse mondoka sogea 1 2 pita nende tutengeneze nafasi tufunge magoli. Hakuna hicho kitu kinakosekana. Ndio maana mwalimu akasema uchoyo. Uchoyo unaanzia hapo kwenye ubinafsi pia. Kwamba sehemu unajua kwamba hapa nikimpa Mpanzu atafika pale. Wewe utakaotani upige jiwe. Upo huko jiwe utapiga, una nguvu hizo kupiga jiwe. Au una mashujaa, sio mashujaa wale. Kwamba tayari kipa kashaambiwa bana huko mpango mzima. Kwamba go!
Eh. Kipa anafanyaje?
Nini hapa? Uligonga kidogo kwenye pachi. Hakuna pale. Pale ni kiumeume.
Kipa anasema nilikaa off position.
Unasema kama kipa jana kila shughuli wewe. Hapa go imo. Kosia. Ndio mpira wetu upo namna hiyo. Ubidi tuvumiliane tu. Rais Beni kaiwai ngoma huko kabla kishaiwai tayari. Yaani ipo sawa na mchezaji.
Na yeye yuko mbele.
Kaona huyu mchezaji sababu ipo naye sawa tayari. Maki alikuwa wako nyuma wachezaji. Yeye yuko hapa. Iko na hapa. Nikizinyosha na mkono huu. Huu hapa. Anataka nimekosea. Akaiwai na mkono wa kulia kwamba yani kazidi huyu. Lakini huko ni perfect. Sababu nakutana na watu ambao wana nguvu, wako strong, watu wana mikakati, watu wana vision, wana akili. Kuna bidi sasa nyinyi mwende kwa mipango. Lazima mchague. Mbona Simba nyuma ilikuwa inaweza? Ile Simba nyuma ilikuwa inaweza kwamba Chama wewe mechi umebeba. Unajua wachague hapa. Yaani ule mimi naona sio Mpanzu anatakiwa pale ile jukumu. 100% na hakika anaweza kaisaidia Simba sababu ana vitu vingi. Yaani mchezaji ambaye ana mambo mengi anaweza kuyafanya katika dakika 90 kuliko wengine. Wengine tu mwingine anaweza mfano Kibu atakufa nguvu tu ama kingine. Akili ndio hivyo tena. Kisoda. Baki simsemi kasema baba nini? Ndio hivyo. Sababu mpira ni mchezo wa akili Sheikh. Ndio maana machizi hawachezi nini? Hawachezi mpira machizi. Sababu mpira ni mchezo wa nini?
Akili.
Nitajie ushasikia hata siku moja kwenye odi za machizi hizi kuna wanacheza mpira nje, ushakusikia?
Hapana.
Sababu ni mchezo wa sasa kwa hiyo akili pia ikiwa yako ndogo watu wanajua kama akili yake ndogo.
Akili.
Shafahamu vizuri kwa sababu wanajua pale sehemu ya akili lakini akatumia
Lakini nguvu kubwa.
nguvu kubwa. Na hiyo
Lakini nguvu yake inasaidia kidogo.
na ndio maana anawini sana kwenye matukio mengi kwa sababu ana power. So brain. Afu kuna mtu anawini kwenye matukio mengi sababu ana kwanza ukiangalia pale kwa Simba unakuta mchezaji mwenye brain kwa kipindi hiki mwenye vision yule Mpanzu, hata aina yake ambavyo anavyochukua mpira, angalia goli ngapi alifunga kule dhidi ya Kosi, anafunga nani ule Mutale ule. Ile kosa alivyoyua hapa. Afakatia pale vi. Pale la haula angekuwa ndo mtu mwingine maguvu mengi, angeiwa hapa hilo jiwe. Tabu la enza kimsankabuti. Umekuta kama sio maka sio mlima Meru. Aimona yule akili kaiua afuka na yeye kapa, hii ni akili ya vision. Kwa yule mtu anaye yani ambaye anaweza kulainisha mipango yao. Yaani sioni hata sababu ya sasa hivi watu kumfikiria Chama tena. Yupo mtu lakini majukumu hapa apewi kwa sababu na sio kama pesa. Lakini hata kama mwalimu anambia jamani mpira kwa nani? Au wenzie. Kama nampa anasentania.
Zingizi, kwa uchache tukwache uende.
Mimi naitaka hii hela.
Kwa uchache tukwache uende.
Nashukuru.
Young Africans juzi amecheza na Tabora, ndo vigingi hivyo venyewe tunavisema anavipangusa. Maana yake amebakisha Azam, na kama na mechi ya mnyama itakuwepo, unamuona kutetea taji lake msimu huu?
Kwa hapa bakia. Labda mechi ngumu labda kidogo na Azam.
Mechi ngumu na nani?
Azam.
Kwa sababu inakuwa kiumeume, lakini pia ana nafasi kubwa pia ya kupata naniliu ushindi. Na Yanga yeye anajua kama mechi ngumu na Azam, anajua hilo. Lakini zilizobaki zote wasipige kelele. Kwanza hapo zilizobaki na mechi ngapi ambayo anacheza naniliu?
Mkoani.
Acha mkoani.
Kashamaliza mkoani.
Eh?
Kamaliza.
Kwa hiyo hapo kituo ngapi?
KMC.
KMC.
Zote.
Yes, mechi zake.
Kabaki na nani?
Ana mnyama tu hapo labda kama ita
Ana Simba
Ah, ya
nani?
nyumbani, nyumbani Azam.
Simba hiyo akaile kiachana nayo. Make haya, mtoe Azam ndio ngumu.
Anabakisha mechi 6.
Kwa hiyo Simba na Azam, si ndio? Nabaki nne, si ndio? Nne wapi?
Je, anatoka na anampata JKT.
Yakitika kashamaliza naye.
Anacheza naye JKT na Simba ndio.
JKT ya Coast.
Coast. Ana mechi anapata na Coast KMC.
Wapi? Ehe.
Alafu na Azam Chamazi. Alafu na nani mwingine anacheza naye yupo na
Mechi nyingi anamaliza hapo tuseme kiujumla.
KMC pale. Pale KMC. Ah. Ilikuwa mechi, yani mechi ni msimu huu. Ilikuwa zinazomia ubingwa kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ya Tabora ile ilikuwa imetokea tu emergency ile. Yanga kufunga Tabora, ile imetokea tu emergency tu. Yaani jambo kwenye nchi ile ndio. Kuna timu kuja kupata matokeo kwa Simba na Yanga wakiwa wanataka ubingwa nyumbani kwao, hiyo emergency. Labda mpaka Mungu siku hizi achefuko sana Mungu. Yaani amue kama leo sasa.
Mechi nyingi ambazo wanapotezaga Simba na Yanga ni zile mechi ambazo zimetokea, sio kwamba
Yaani imetokea, yani sikiza nakwambia, yani imetokea sana nakuta ni mkoani, sio nyumbani. Ndio maana unakuta Simba za kambovu mnaiona bali kashika nafasi ya pili. Si Yanga bakuli, nakumbuka Yanga bakuli hapo. Miaka minne Yanga haieleweki, imeshika nafasi ya ngapi? Hii ligi haina ugumu wote shehe. Hii ligi ni mchoro wako tu.
eh?
Mchoro tu. Ukiwa na mchoro mzuri ambao ligi hii ukiwa Azam ndo anapokosea hapo kwenye mchoro tu basi.
Azam ndio tatizo lake.
Mchoro tu ndio anamkosi Azam yeye. Kama ni mchoro tu hapa. Na isha kujaribu mchoro akaona shughuli yake. Itatoa damu mchoro. Ndio mpaka hata kimchoro. Yaani anataka nilio tu. Yeye anataka kipigo. Sasa hii kipigo ligi ngumu.
Mungu nisaidie.
Yaani hii kipigo ligi sio nyepesi. Sababu haina formula, kuna sehemu. Watu wana mifumo, watu wajituma kweli. Kipijwe ligi hii ngumu. Lakini
Kwa hiyo ikisema ipigwe quality ya muhimu mechi.
hii ligi ngumu sana kipijwe. Msikie ninachokwambia.
Acha bwana.
Nakwambia hata kama
Quality una Stefano, una Pacome amekasirika, una Maxi hapo mbele na kupa Dube.
kaka mimi sikia nakwambia. Nisikilize nikwambie shehe. Hii ligi kipijwe. Yaani kipijwe kweli yani. Hip hop. Hip hop yenyewe ipatikane.
Ndugu Nkuba.
Wewe ligi ngumu. Asikwambia mimi nakwambia kweli. Lakini hii ligi mchoro. Mchoro ndo unafanya, ndio nakwambia kwa hizo mechi zilizobaki hizo. Hapa mechi ngumu kwa Yanga na niliu tu.
Azam.
Azam peke yake. Na hata Simba mfano. Yuko mechi ngumu yani yeye hizo mbili Azam na Yanga ile. Na hiyo mechi ndio inaamua nani, na ndio mechi imetoka mitihani sababu ndio inaamua nani bingwa. Angeshinda pale mechi au draw pale, alikuwa mpaka anakuwa bingwa. Kwa mpaka fulani sijui kama mtoka amefuatia.